Habari ya jioni. Vile niliwaambia tu asubuhi, huku mambo ni mengi. Masaa tu ndio machache. Mambo ni mengi. Ukitulia kidogo tu hivi pap, mambo ndio hayo. Sasa tushafika, ona sasa ndio hao. Elvis naye anafungulia ati ni Chambe. Chambe, nimemuona ni Chambe. Hadi ametoka damu na anamfungulia tu. Hajui kuwa hey, dunia kweli watu hawaogopi hata si uogofie basi maisha yako, maana ni usiku. Mtu anakuja usiku, hata kama unamjua hiyo usiku yote, ye amekuwa wapi? Amekuwa wapi the whole night? Anakuja kusema kuwa oh, mimi hata sijui nini, nimechoka, nifungulie. Ndio hao wanafungua, hata huyo Chambe haonekani. Sasa wakianza kutandikwa wanalia, unalia nini? Hiyo inaitwa msiba wa kujitakia ambao hauna kilio. Unafungua tu, hata hautulii, unafungua tu, haufikiri twice, huyu mwenye nafungulia mbona akuje hii masaa? During the day since morning amekuwa wapi? Tangu asubuhi amekuwa wapi? Hadi anatokea usiku, eti nimechoka kukaa hata mimi nimeteseka sana, nimeona nirudi. Hapa tumeanza kuogopa sasa. Hapa uoga ni mingi saa hii tumeanza kuogopa na sijui sasa tutamwamini nani. Maana sasa hatuwezi amini mtu ambaye anafungulia adui. Unajua kabisa ni adui. Na adui anakudanganya. Unajua hii dunia mambo ni mengi. Utajuaje mtu ni, unajua tu mtu ni adui kabisa. Ili hata yule adui mwenye hujui. Unamjua kabisa huyu mtu ni mwovu, huyu mtu ni shetani, huyu mtu ni gaidi, huyu mtu anadili na magaidi. Alafu anakuja tu ati watu wako na roho ya kuamini watu sana. Hiyo hapana. Nimekataa. Unaamini kabisa mtu mwenye unamjua kabisa huyu anaweza hata niua. Huyu anadili na magaidi. Alafu anakuja kukudanganya kidogo tu ati oh. Sasa ona. Washaingia, wamepigwa hapo, wamefahamiwa. Sasa nini? Wananyamaza tu, mtu anaendelea kufinywa. Hizi bag ni za kwenda wapi? Ni kama hata Bravo ako na information yote. Si eti hajui, anajua. Maana kama hajui, mbona ni nini kilimleta? Mbona akuje? Hakuna chenye kingemleta, anajua. Hakuna information yote, anajua hao watu wanapanga, wanaelekea safari ya Lamu. Hata kama ako hapo anauliza hizi bag hizi mmepanga ni za kuenda wapi hizi? Anajua. Hiyo ni kitu anajua. Na hapa sasa tumeanza kuona kuwa ni kama kuna msaliti ndani yetu, timu Senior Dave. Kuna msaliti ambaye anapeleka maneno huko nje, anazidi kutusaliti. Sasa hatutakuwa tukiaminiana, maana tumeona mambo inaenda vizuri. Asubuhi tulikuwa tumesema angalau sasa watu wakianza safari wakielekea kule Lamu, kuna matumaini. Kidogo kidogo tu ndio hao matumaini yameanza kudidimia. Hasa hapa tunahitaji tuzidi kuomba sana, tuzidi kuomba sana, maana hey, haya mambo ni mengi, haya mambo ni magumu, haya mambo si ya rahisi rahisi hivyo. Hapa maombi yanahitajika kwa wingi. Tutakesha sasa tukiomba ndio tuone nini kitaendelea. Maana sasa unaona tu Tulikuwa na matumaini. Hata tulikuwa tumesema tushajua kama tumejua sasa hivi kuwa Senior Dave ako kule Lamu na OCS wakianza safari, wakisafiri kufika pale, tulikuwa na matumaini mambo yatakuwa sawa. Kidogo kidogo changamoto ndio hizo. Sasa hapa hatuna uhakika, hata huyu OCS akishajua hawa watu wanapanga, naye pia atatoka toka Lamu tena tusikie ni wapi. Sasa mi hata nanyamazanga tu, sometimes nafikiria, nasema sasa, timu Senior Dave tunaelekea wapi? Hizi changamoto zinakuja zimekuwa mingi mingi, tunatulia tu, ndio haya yanatukuta, tumetulia tu. Sasa sijui sasa kuanzia saa hii hata tukikaa hivi tunakosa la kusema, maana mambo si mazuri, mambo sio mazuri. Saa hii vile Elvis ndo hao wamevamiwa, hatujui ni nini kitaendelea. Hata hiyo safari ya kwenda Lamu ni ngumu, maana sasa hatuelewi. Na hata tukisema ndio hiyo safari ya kwenda Lamu, waanze safari, na wakienda wafike huko na wapate OCS ashajua wako njiani na yeye ashatoka huko Lamu, hii itakuwa ni mambo ngine, itakuwa ni hasara, kupoteza wakati, yani itakuwa tu ni hasara mara triple. Everything now will be in a mess. That's why mi nawaambia saa hii chenye kimebaki tu ni maombi, maana saa hii hata hatuna lile tunasema oh, kukienda hivi, oh, kukienda hivi, kukienda aje. Saa hii tumefika mwisho, ni tuombe Mungu atuonekanie, Mungu atuonyeshe njia, ndio tujue ni nini kitaendelea ama ni nini kinastahili kufanyika, ndiposa tuweze kumpata Senior Dave. The only aim, all this, our aim is to find Senior Dave, to save Senior Dave, so that Senior Dave should be free. That's only what we are aiming for. Na ndio maana sisi wote tumejikaza, sisi wote tunajituma. Sasa tuzidi kuomba, tusiache kuomba, hata kama majaribu ni mengi, hata kama yanakuja kila siku, kila muda, ni tuzidi tu kuomba, tuzidi kuombeana, tuzidi kumwombea Senior Dave mahali yako. Haya, mbarikiwe sana, muendelee kusubscribe, muendelee kulike na kushare. Nawapenda sana.